Kwanza nishukuru kwamba wananchi leo wamejitokeza kwa wingi. Tumefanya kazi ya usafi kwenye eneo letu la ujenzi, kwenye eneo letu la shule ambalo na shule na hii inakwenda sasa kufunguliwa na watoto wote wanatakiwa kuingia shule ambao wamesajiliwa na wale watoto ambao walikuwa wanasoma shule za mbali wanatokana na mtaa wetu wa Majengo. Wanafunzi wote sasa hivi wanapaswa kuingia shuleni hapo kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Tumekaa na kikao leo baada ya kuwa tumemaliza kufanya usafi wa shule na tumekaa na mwalimu. Mwalimu ameendelea kutoa ufafanuzi namna ambavyo wanafunzi hawa wataendelea watakavyohamishwa kutoka kwenye shule za mbali kuja shule yetu ya karibu ya shule ya msingi Majengo, ambayo kwa sasa tunakwenda kupata walimu 24, lakini sambamba na watoto kuanzia darasa la kwanza la chekechea mpaka darasa la sita. Ndugu zangu, niwaombe kwa wale ambao tunaendelea kupata fursa, tuendelee kujitokeza shuleni kwa ajili ya kufanya usafi wa shule yetu. Ndugu zanguni, pamoja na hivyo tumekubaliana, tumeanzisha tamasha la mchezo wa mpira kwa maana ya timu tunaita ni ligi ndogo ambayo itachukua siku 14 ambayo itakuwa kwenda kufanya ufunguzi wa shule yetu ya Majengo. Sambamba na hiyo, siku ya mwisho ambayo tutakuwa tumekutana, tumekubaliana mchezo huu wa mpira utaendelea kufanyika kwenye uwanja wetu wa mpira, kwa maana viwanja vya michezo ambao vipo Majengo, ambapo tutakuwa na timu za mabalozi. Kila balozi tumeomba sasa kuonyesha jitihada na kushiriki vyema ili kusapoti. Hii inatupelekea uhai kwanza wa kufahamiana, lakini mbili kutuweka kuwa pamoja, lakini tatu kutambuana kwamba ni nani ambaye anaingia mtaani na si mkazi. Hasa tunapokutana vijana mara kwa mara, tunawajua ni wapi ambao ni watukutu na ni wapi ambao hawaonekani mtaani na wanakuwa wako wapi. Kwa hiyo tulichokubaliana, tumeshakaa kikao na mabalozi kwamba timu zote sasa za kila balozi zitaingia uwanjani. Baada ya hivyo, tutakwenda kufanya sherehe ya pamoja kwamba tutatafuta siku tutakula chakula cha mchana kwenye shule yetu ya Majengo kwa maana ya wananchi wote, kama sehemu ya kuendelea kusapoti jitihada za wananchi walizozifanya za kujenga shule hiyo na watoto wetu wanasoma hapo. Sambamba na hivyo, tumekubaliana kwamba kupitia vikao ambavyo tunakaa, kuna jiwe liko pale shuleni ambalo lina mwamba mkubwa, nafikiri mtaiona hapo. Sasa mwamba huo tumekubaliana kwamba tutaandika, tutautengeneza, tutaujengelea vizuri huo mwamba, utapakwa rangi, lakini tutaandika majina yote ya kila mmoja aliyechangiza kutoa mchango wake katika shule yetu ya Majengo. Basi jina lake litakuwa pale kama kumbukizi kwamba tunapokwenda kusema walioasisi ile ujenzi wa ile shule, basi na yeye kizazi na kizazi kimkumbuke kupitia jina litakaloandikwa pale, kama utakuwa tumeandaa ubao mzuri wa kuandikwa majina ya kumbukumbu wale wote waliotoa michango yao, walioonyesha nguvu zao kwa maana ya kusafisha lile eneo, lakini walioonyesha jitihada za aina yoyote, basi tumekubaliana tutaweka majina katika kumbukizi kama sehemu ya kukumbuka mchango wake na uasisi wake kwenye shule yetu ya msingi wa Majengo. Ndugu zanguni, sambamba na hivyo, liko tukio limetokea leo, liko tukio limetokea stendi, transformer imeungua, lakini ilipelekea mpaka gari iliyokuwa imepaki pembeni kuungua moto. Niwaombe wale wote ambao tunakaa karibu na transformer hizi za umeme, ni vyema sana kama unaona kuna challenge yoyote inaanza kujitokeza, unaona kuna tatizo linaanza kujitokeza, ni vyema utoe taarifa mapema, tuwasiliane na mamlaka husika kwa maana ya TANESCO kuja kufanya rekebisho kwenye transformer hiyo ili kuepusha mlipuko wa moto ambao unaweza kujitokeza pasina kutarajia, lakini kuleta madhara makubwa kwenye makazi yetu. Nafikiri ni tatizo kubwa lililotokea, na mtakumbuka kuna wakati umeme umekatika kwa muda, hasa mtaa wetu wa Majengo, lilikuwa linachangizwa na tatizo hilo la kuungua transformer stendi ya Nyegezi. Asanteni sana na Mungu awabarikini sana.